Vipi mimi nikwambie utumie kitu ambacho hakina tija?
Lakini hapo hapo tena daktari, na swali.
Karibu.
Tulivyoacha vidonge tukawa tunatumia hiyo dawa ya pili, lakini sasa tena baadaye, maana sijawahi kuacha tarehe ya kliniki Tumbi, tulivyoenda tena kupima ndo tukapata hii.
Tatizo la Watanzania, sio wewe peke yako.
Ndio.
Tatizo la Watanzania, sidhani kama nitakuwa nakosea Kiswahili, Hatujitambui na hatutambui tunachofanyiwa.
Akosei.
Sawa.
Ndio.
Wewe unaniambia unampeleka mgonjwa hospitali na kwa kauli yako unasema humwachi mgonjwa, uko naye bega tu kwa bega, popote unapoenda uko naye. Sawa. Nikitaka ushahidi wa mama kiwango cha virusi wake wanavyoendelea, unaweza ukanipa
Kadi?
ushahidi wa virus wanavyoendelea, wanavyopanda? Mi nachojua wewe unacho ni mahudhurio ya kliniki.
Ndio, ehe.
Sasa hili ni tatizo la Watanzania, hawakagui ripoti ya afya yao.
Ndio. Kukaguaje?
Aha. Kwa mfano umeenda kupima malaria,
Ndio.
daktari si anakuambia leo una malaria 2, anakupa cheti. Kwa nini mama hana cheti ya vitu vyake vyote?
Yaani tukiwa tunaenda kliniki si hatupewi.
Kwa nini utafuti?
Nilikuwa sijalijua hilo kwa sababu mi naona
Sasa unamuuguzaje mgonjwa miaka 3 2, hujui ripoti ya afya yake? Na wewe ni mtu mzima.
Ni kwa sababu yani tunavyoenda pale kwa daktari anatuambia kwamba anavyoendelea pale pale. Nani, kwa mfano kama leo kasema majibu yako umeyapata mazuri basi.
Sasa yeye unathibitishaje?
Hilo ndio tatizo, kwa sababu mtu hakupi na ukiomba si, yani kuna ile hofu, ndo kama unavyosema Watanzania, na ile hofu yani ya kuuliza hebu nione unaanzaje.
Sasa mtu mzima kama wewe mama una zaidi ya miaka 40 na 60 na inaenda huko.
Daktari?
Sasa una 61.
Ana 61.
Sasa unamtibiaje mtu mwenye umri mkubwa kama mtoto mdogo?
Sijui sasa hapo mimi.
Okay, in short mama, nimeamua kusaidia hivyo. Ushauri wangu ukiufuata fine.
Sawa, hiyo.
Nataka utumie dozi nzima, lakini ndani ya dozi nzima nitakutibu kwa wiki hizi
Ndio.
wiki 2. Utatumia dawa wiki siku 7. Siku ya 8 wewe usinipigie simu, wewe njoo. Nikiwa hai njoo hapa asubuhi, Msigwa nimekuja, nitakuelekeza vitu tutafanya, utaondoka hapa mzima, utaendelea na maisha yako. Kuna swali lingine la kuniuliza mama?
Hakuna zaidi ya tujue hiyo dawa.
Hakuna. Ni kulipia tu.